Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ibana, karibu sana nikufahamishe kuhusiana na yale ambayo yamejiri kimichezo na hapa nyumbani na kunako medani za kimataifa pia. Wakati mwingine tunakujuza kupitia sehemu moja tunaizungumzia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikufahamishe kwa kina kuhusiana na yale ambayo tumeyafumbata kwa siku hii ya leo, ikiwa ni pamoja na matokeo ya Simba Sports Club ambao waweza kupata ushindi wa magoli 8-1 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga, ambako awali katika mchezo uliochezwa kule Mkwakwani Tanga Simba walishinda magoli 2-1, lakini leo hii wameweza kuhalalisha ushindi wao mkubwa zaidi ambao washawahi kupata kwenye ligi kuu Tanzania bara, ikiwa msimu huu hawajawahi kupata ushindi mkubwa uliozidi wa magoli haya, magoli 8-1. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimechukua nafasi ni hat-trick mbili ambazo zimewekwa na wachezaji wawili, Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Arnold Okwi Mganda huyu ambaye naye pia ameweka hat-trick yake kwa hat-trick zikatimia mbili, magoli mengine mawili yakifungwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini goli lingine likifungwa na Hassan Dilunga, bonge moja ya mshuti uliopigwa nje ya 18, huku akihakikisha kwamba shughuli inakamilika magoli 8-1. Lakini kikubwa hasa katika mchezo huu tunamtakia happy birthday Mohamed Dewji ambao leo ni siku yake ya kuzaliwa, akikumbuka siku yake ya kuzaliwa, lakini akipata ushindi akiwa kama mwekezaji mkuu wa Simba Sports Club. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vimetazamwa, hakuna hata goli moja lenye utata katika mchezo huu, kama ambavyo wamekuwa wakizungumza makocha mbalimbali na viongozi mbalimbali wa timu pinzani ikiwemo Young Dar es Salaam Africans na mengine mbalimbali. Lakini leo hii ukitazama mchezo kuanzia mwanzo unaanza, Emmanuel Arnold Okwi anafungulia karamu ya mchezo dakika ya 10 anaweka goli, lakini baadaye pia kabla hawajaenda mapumziko Simba wanaondoka akiwa wanaongozwa magoli 2-1, wakarejea uwanjani, Emmanuel Okwi akaweka lingine la tatu. Baada ya hapo akatolewa na nafasi yake ikachukuliwa. Baada ya hapo Meddie Kagere naye pia akifanya juhudi huku akitimiza magoli 20 leo akiwa ndio kiongozi ama kinara wa ufungaji mpaka sasa kutokea Simba, lakini ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia kunako mchezo pia ambako umeweza kupigwa mchezo huu, lakini pia naye Okwi ametimiza magoli 14 huku akikimbilia pia kuweza kuona nafasi ya kuweza kuongoza ama kuchukua nafasi katika ufungaji bora, naye magoli 14 ikiwa ni sehemu ya kutokea. Alikuwa na magoli 11, ameingia katika mchezo huu ameweka matatu, maana yake ametimiza 14, kitu pekee pia ambacho kimesababisha mchezo huu kuonekana mzuri. Nje alikuwa na wachezaji wazuri akiwemo John Raphael Bocco ambaye alikuwa majeruhi lakini amerejea vyema, lakini hakupata nafasi ya kuingia hii leo kutokana na aina ya kikosi na namna timu ilivyocheza. Kocha karidhika aendelee kubakia nje, na Saidi Ndemla pamoja na wengine mbalimbali wamefanya vizuri kwa siku hii ya leo katika mchezo ambao Aishi Salum Manula alionyeshwa, alipigiwa mashuti makali lakini hakuweza kulenga lango vizuri, na baadaye shughuli inakamilika dakika 90, Simba 8 Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga 1, shughuli ikakamilika hivyo. Happy birthday Mohamed Dewji katika siku yake hii ya kuzaliwa, ikisindikizwa vyema na ushindi huu wa goli 8-1. Mimi naitwa Kevin Nova tu ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, chekiana na mimi alafu baada ya hapo inakuwa fresh, tunapata stories zingine mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ni sehemu moja tu ambapo unaweza kupata taarifa hizi kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele, unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu nzuri na familia njema ya Dream Online TV inapokea taarifa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali ziko nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Big shout out kwa mwanangu Muba na wanangu wengine pia ambao wanaendelea kufuatilia story zote. Mimi naitwa Kevin Novat kama nilivyokujuza, alafu baada ya hapo pia ukinifollow kwenye Instagram pamoja na Twitter tunakuwa washikaji and then tunajuzana mengine ambayo yanachukua nafasi, ni follow pale alafu tuone venye inakuwa. Lakini pia usisahau kutembelea akaunti yetu ya Instagram ya Dream Online TV. Baada ya hapo pia unakuwa ni sehemu ya kupata updates zote zinazochukua nafasi Tanzania kwa muda sahihi, kwa wakati sahihi, tukiwa on time bila kupoteza muda wowote. Asante, uwe na wakati mwema.